Wala huhitaji kitu kingine zaidi ya mambo makubwa mawili. La kwanza, unamhitaji Mungu. Cha pili, unahitaji ubora wa afya. Katika hayo Mungu atakutambulisha vizuri matendo ya huruma kwa wahitaji, na hili linaonyesha wazi kabisa kwamba familia yako mnamfahamu Mungu, ndio maana amewaonesha tendo la huruma hili la kuja kulifanya hapa Ocean Road. Lakini jambo la pili, Mungu atakusaidia kukupa mtaji wa afya, kwa sababu wewe ndio unaye struggle, unayechora ramani. Maana yake ukidhoofika, automatically vitu vingi vinalala. Kwa hiyo ili uweze ku excel zaidi na sisi tuendelee kuwa sehemu ya kufaidika na shughuli zako, tunahitaji kukuona ukiwa unaendelea kuwa na afya njema. Sasa kila mmoja aliyekuja hapa ajiulize kumbukizi ya kuzaliwa kwake mwaka jana, mwaka huu au mwaka juzi, aliifanya kwa staili gani? It's very unfair. Unapokwenda mahali umefungua bia zako, it's very unfair. Unapokwenda mahali umeweka wali mwingi namna hii, it's very unfair. Unapokwenda mahali umeweka mtungi wa shisha mpaka uishe, it's very unfair. Unapokwenda mahali unaagiza mirungi kwa bajeti ya pesa karibu yote, it's very fair kwa kitu alichokifanya ndugu yetu Ghalib leo.
Wazo hili la kuja kutoa misaada ambayo mtaiona itakabidhiwa mbele yenu, misaada yenye thamani ya shilingi milioni 137 itakabidhiwa hapa mbele yenu, mtaiona. Wazo hili lilianza kwa mtu ambaye mimi binafsi napenda kuamini kwamba mafanikio mengi ya sisi wanaume yanaanzia kwa wake zetu. Wazo hili lilianza kwa Madam Salha ambaye ni mke wa Mr. Ghalib Said Mohamed. Aliona kuna umuhimu wa kufanya tukio hili kubwa, aliona kuna umuhimu wa kusaidia jamii hii ya watu wenye saratani, aliona kuna umuhimu wa kusaidia hospitali ya Ocean Road ambayo daktari ametueleza hapa ni moja katika hospitali ambazo zinashindwa kuwachaji gharama za matibabu wagonjwa wake, kwa sababu tunaambiwa maradhi ya kansa ndiyo maradhi yenye gharama kubwa katika matibabu. Na tunaambiwa serikali yetu kupitia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan inatoa mapunguzo au kufutwa kwa gharama za kuwachaji wagonjwa wa hospitali hii kwa zaidi ya bilioni 40 kwa mwaka. Punguzo hilo linasababishwa na gharama kubwa za matibabu ya magonjwa ya kansa ambayo wagonjwa wengi wanayapata na wanashindwa kujihudumia.
Tunasherehekea siku ya kuzaliwa kwa ndugu yetu, kiongozi wetu, rafiki yetu, kaka yetu, wengine baba, wengine jirani, yeye ni kila kitu, pia mfadhili, ndio Ghalib Mohamed, kwa kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Lakini la pili, tunashukuru sana, tumekuja hapa kwa ajili ya kupokea misaada mbalimbali ambapo wanatutolea katika taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road ili tusaidie katika kutoa huduma nzuri za saratani. Lakini ningependa kutambua ya kwamba leo pia ni siku ya wanaume, si ndio? Wanaume tupo? Hongera sana, ni siku ya wanaume pia. Tunashukuru sana kuweza kuadhimisha siku yetu hii. Kama taasisi ya saratani ya Ocean Road, tunawakaribisha wote katika taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road